Sana katika mkesha wa kusifu na kuabudu siku ya Ijumaa tarehe 19, usharika wa Kihonda. Hii si ya kukosa.
Leo tupo hapa kanisa la KKKT usharika wa Kihonda. Karibu sana, tumealikwa na vijana na vijana wanataka kuwapa ujumbe nini kile ambacho wamewaleteni siku zinazokuja hapa mbele. Watasema ni siku gani na ni nini ambacho wamekiandaa kwa ajili yenu. Karibuni sana, tuwasikilize. Hakika inapendeza sana, na mbele yenu hapa nipo na dada wa Kristi, atajitambulisha vizuri vyeo vyake na sauti anayoimba ikiwezekana, ili tutarajie kusikia sauti nzuri kabisa siku ya mkesha. Dada, unaitwa nani na hebu tuelezee kuhusu mkesha, namna ambavyo umejiandaa na wewe kama Kristi umejiandaje kwa ajili ya mkesha huu?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Irene Emmanuel, nasali KKKT Kihonda, ni mwimbaji wa Praise Team sauti ya kwanza. Kwa neema ya Mungu tutakuwa na overnight mkesha ambao tutafanya siku ya Ijumaa tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2024 chini ya mchungaji kiongozi Mchungaji Isaya Kairanga pamoja na mwinjilisti na kamati yote ya ushirika. Lakini pia tutakuwa na watumishi mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali ambao tutakuwa na mwinjilisti Jason kutoka ushirika wa Mji Mpya, lakini pia tutakuwa na Dr. Muta kutoka ushirika wa Ubungo. Amina. Tutakuwa na vikundi mbalimbali vya kusifu na kuabudu na kwaya mbalimbali.
Naamini amemaliza kabisa. Karibuni, karibuni sana kwenye mkesha.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Michael, natokea usharika wa Kihonda. Napenda kuwakaribisha vijana wenzangu wote mliopo sehemu mbalimbali kwenye usharika, kwenye mitaa, mkaribie katika usharika wetu wa Kihonda kwenye mkesha wetu wa kusifu na kuabudu. Hii ni ya tofauti sana. Ukija kuna vitu vya kujifunza ni vingi sana. Karibuni sana.
Tarehe 19 si ya kukosa hapo usharikani Kihonda. Karibu sana, karibu sana uweze kumsifu Mungu, uweze kumwabudu Mungu hapa usharikani Kihonda. Mkesha utakuwa tarehe 19 kama ambavyo tumesikia. Karibu sana. Lakini vile vile niendelee kukukaribisha uweze kuendelea kufuatilia matukio mbalimbali ambayo tunayarusha kwenye channel yetu KKKT Moro. Subscribe, usisahau kusubscribe, pia share ili wengi waweze kupata taarifa hizi. Asante sana, karibu sana.